Jiandaje na ni mchezo wa aina gani hiyo kesho? Karibu sana.
Asante. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha Dar es Salaam salama kutoka Mbeya. Ilikuwa ni safari ndefu, milima na mabonde, tunashukuru tumefika salama. Na kama alivyosema mwalimu wangu mwanzo kwamba tumefika kama siku tatu nyuma kwa ajili ya angalau kupata yale mazingira ya Dar es Salaam tofauti na Mbeya. Kwa hiyo na imani siku tatu tumekaa vizuri hapa, tumefanya mazoezi, tumejiandaa vizuri timu nzima. Nashukuru watu wote wako salama. Kwa hiyo na imani tutatoa kile ambacho wana Mbeya wanategemea kwamba tutatoa upinzani kwa Simba na kila mmoja amejiandaa kwa ajili ya kupata matokeo ya point hivyo.
Asante sana Sixtus, nakaribisha maswali kwake. Karibu.
Yes, kwanza pia hongera kwa kufika Dar. Swali langu kama mchezaji nakupa rekodi kidogo. Klabu ya Simba imepoteza mchezo mmoja katika dimba la Mkapa, lakini pia imepata sare dhidi ya Young Africans. Kama wachezaji wa Mbeya City mnakwenda kucheza na Simba, je, kuna surprise package yoyote ambayo tuitegemee kuweza kuwastaajabisha na kuwafurahisha wapenzi wa NBC Premier League na kuweza kuleta matokeo ambayo pengine watu watashangaa?
Ni kweli Simba imekuwa bora sana ikiwa katika uwanja wa Mkapa, lakini niseme kwamba historia zipo kwa ajili ya kuvunjwa, yani kwamba waga wanapata matokeo sana wakiwa Dar es Salaam, lakini pia kama ulivyosema ni wamewahi kufungwa na kutoa sare yani. Kwa hiyo kumbe hata sisi Mbeya City pia tunaweza kupata matokeo yote yale, aidha ya sare au ya kuwafunga yani. Inawezekana, ni timu ina binadamu kama sisi Mbeya City, kwa hiyo kupoteza wanaweza na kushinda pia wanaweza, lakini sisi kama sisi tumekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta point tatu muhimu, kuzingatia timu yetu ipo katika hali ambayo sio nzuri yani. Kwa hiyo kama wachezaji tumejipanga kwamba tukipata matokeo dhidi ya Simba tutapata alama ambazo zitatufanya tuwe juu ya msimamo yani.
Asante sana. Swali la pili kwake SABILO.
Sawa, na maswali mawili kwake Sixtus. Swali la kwanza, Simba ama Yanga inapocheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa inakuwa ni nadra sana kwa timu ambayo inatoka nje ya Dar es Salaam kupata matokeo. Pengine kuna utofauti gani kati ya viwanja ambavyo imecheza na inaonekana kwamba inakuwa mechi ni ngumu kwa Simba ama kwa Yanga, lakini inapokuja Benjamin Mkapa matokeo yanakuwa ni tofauti. Lakini pia kingine, swali langu lingine ni kwamba mchezo uliopita Simba ameshinda mabao 7 dhidi ya Tanzania Prison. Pengine nyinyi kama wachezaji, ile hofu ya mpinzani aliyopita wa Simba kufunga mabao 7 mnayo? Lakini kama mnayo, inawasaidia kuwaongezea nguvu ya kupambana zaidi ama pia inaongeza nguvu, inaongeza ama inapunguza nguvu ya nyinyi kupambana zaidi katika mchezo?
Nikianza na swali la kwanza, kuna ule msemo unasema mcheza kwao hutunzwa. Kwa hiyo ndio maana labda Simba au Yanga akiwa Dar es Salaam anapata matokeo kwa sababu yapo kwao. Ndio maana hata timu yoyote ikiwa kwao, sio Simba tu au Yanga, hata sisi tukiwa Mbeya au timu yoyote Kagera Sugar ikiwa kwao, ni rahisi kupata matokeo kulingana na yeye mwenyewe kwa mazingira yake alivyozoea. Lakini ukija kwa swali lingine la pili kuhusu Simba kupata matokeo ya magoli mengi dhidi ya Prison mechi iliyopita, hichi ni kitu ambacho waga kinatokea mara moja moja sana ni ndio maana labda ukipiga hesabu labda Simba kwa msimu huu amepata ushindi mara moja tu dhidi ya Prison. Ukikumbuka nyuma labda itakuchukua miaka miwili labda alishapata matokeo si ya Coast na Ruvu hivyo yani. Kwa hiyo hivi vitu waga viji mara kwa mara yani. Lakini sisi kama Mbeya City pia tumejiandaa, tunaheshimu Simba, wana wachezaji wazuri ukizingatia ambao walikuwepo na ambao wameongeza ni watu wazuri yani. Kwa hiyo walimu wapo kwa ajili ya kuangalia Simba wanachezaji na kutupa sisi mbinu za kuwazuia na kuweza kuwafunga. Wanafanya vizuri ndio, lakini pia wana makosa yani. Kwa hiyo sisi pia tunaangalia makosa yao yako wapi kuweza kutumia hizo nafasi yani. Na tunajua kabisa hawezi kufanya makosa mara mbili matatu. Anaweza kafanya kosa hilo hilo moja, ndo sisi tumejiandaa kutumia kosa hilo moja tu tupate matokeo. Kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba Simba wana mazuri yao, lakini pia wana mapungufu yao yani. Na makocha wetu wameshaona mazuri yao, wametufundisha, na mapungufu yao pia wametufundisha yani. Kwa hiyo mpaka hapa tulipo tumeshajua mapungufu yao ni yapi yani, ambayo tunaweza tukafika pale dakika 90 wasiyafanye kama vile ambavyo tumefundishwa yani. Lakini sisi wachezaji una mbinu yako binafsi kwamba labda mwalimu aliniambia hiki lakini hakijatokea yani, ukatumia ule uzoefu wako binafsi yani. Kwa hiyo tupo kote kote yani kwamba tutumie mapungufu yao Lakini hawajafanya makosa, basi mchezaji utumie uwezo wako yani. Kwa hiyo sisi kama Mbeya City, sio mimi binafsi tu na wenzangu pia, tumejiandaa kwa kila aina ili tupate matokeo mechi na Simba.
Swali la mwisho.
Sio kwangu tu ila bali kwa mtu yote ambaye atapata nafasi ya kuanza kesho. Kama wakionyesha huo udhaifu anaweza kutumia nafasi akapata goli. Niwe mimi, awe Tariq Seif, awe mtu yote yule ambaye atakuwa katika kikosi yani, atatumia uzoefu wao, aidha atatumia mbinu yake binafsi kuhakikisha Mbeya City anapata matokeo.